Wiki za hivi karibuni tangu mwishoni mwa mwaka 2024, TikTok imekuwa ikipromote application itwayo Lemon 8, huku akiwataka hasa wakazi nchini Marekani kuanza kutumia mtandao huo ambao ni dada wa TikTok na ukiwa chini ya kampuni mama toka China ya ByteDance. Hii ni mbinu mpya kwa TikTok kuendelea kuwa na watumiaji wake katika application nyingine, ikiwa kwa sasa siku zinahesabika kwa mtandao huo kuzuiliwa nchini Marekani, licha kuwa iliyoko wazi application zote zilizo chini ya ByteDance huenda zikazuiliwa nchini humo, huku ByteDance wao wakiamini kuwa huenda TikTok pekee ndiyo inaweza kuzuiliwa. Miaka 4 iliyopita, Rais Donald Trump alilaani TikTok, program ya kushiriki video inayomilikiwa na kampuni ya Kichina, akitaja kuwa ni tishio kwa usalama wa taifa la Marekani. Hata hivyo, mwezi Disemba mwaka 2024, wakati Trump akijiandaa kurejea Ikulu, alitaja TikTok kama njia ya kipekee ya kuendeleza uhuru wa kujieleza. Kauli hiyo ilikuwa ni sehemu ya ombi aliloliwasilisha kwa mahakama ya juu mwishoni mwa mwaka jana, akiwasihi majaji kusitisha marufuku ya TikTok iliyotarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi wa kwanza ili kumpa muda wa kufanikisha makubaliano yatakayosaidia kuokoa platform hiyo. Sheria iliyopitishwa kwa msaada mpana wa vyama vyote viwili na kutiwa saini na Rais Joe Biden mwezi April inataka ByteDance, kampuni mama ya TikTok, kuuza programu hiyo kwa kampuni isiyo ya Kichina au kukabiliana na marufuku na kupigwa kutumika kwa nchini Marekani kwa sababu ya hatari inayotajwa kwa usalama wa taifa na uhuru kujieleza. Na majaji kwa sasa wanazingatia changamoto iliyowasilishwa na TikTok kupinga sheria hiyo. TikTok imedai kuwa sheria hiyo inakiuka marekebisho kwanza ya katiba Marekani yanayohusu uhuru wa kujieleza. Aidha, kampuni hiyo inasisitiza kuwa kampuni yake mama ya ByteDance inamilikiwa kwa sehemu kubwa na wawekezaji wa kimataifa. Hii hapa ni SnS Management.